Ni matumaini yangu ya kwamba uko mzima wa afya na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mlinzi wako kama vile amekuwa ni mlinzi wangu, na ninashukuru ya kwamba ametuwezesha kuona mwezi mpya katika maisha yetu, na pia akatuwezesha kuona Jumapili ya mwanzo wa mwezi. Na kama vile imekuwa ni desturi yetu, wakati ambao tulikuwa tungali tunakutanika kule kanisani, ilikuwa ni Jumapili ambayo tulikuwa tunakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Na ningependa ili nikaweze kuwakaribisha, licha ya kuwa tungali tuko manyumbani. Mwaka jana wakati ambao tulikuwa tumefungiwa kule manyumbani, tuliweza pia kuweza kuwa na ushirika huu wa meza ya Bwana tukiwa manyumbani, tukiwa pamoja na familia zetu. Na ningependa hili tukaweze vile vile kuendelea kufanya hivyo hadi wakati ule ambao tutaweza kuendelea kukutana tena katika makanisa yetu. Na kwa hivyo karibuni, leo ni ibada ya meza ya Bwana, na ningependa ili nikaweze kusoma maandiko ambayo yataweza kutuelekeza katika ibada hii ya leo ya meza ya Bwana. Na somo ambao tunaenda kusoma inatoka katika kitabu cha Marko mlango wa 14, tutaanzia mstari wa 22 hadi mstari wa 26. Na Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Nao walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlimani wa Mizeituni. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa ili tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba, tunasema asanti kwa sababu umetuajalia kuweza kuwa na ibada hii hata tukiwa manyumbani mwetu, na ni ibada ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo kwa sababu ni angizo ambalo ulitupea. Naomba utubarikie ibada hii tunapoendelea nayo, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kulingana na maandiko ambayo tumeyasoma, huu ni wakati ambao Yesu Kristo alikuwa karibu kusurubiwa, na aliweza kuandaa kikao pamoja na wanafunzi wake ili wakaweze kula pamoja kabla ya kuteswa kwake. Na wakati huo ndio aliweza kuchukua mkate na akaubariki na akawapatia wakala. Na hivyo hivyo aliweza kuchukua kikombe na alipokibariki aliwapa wakanywa wote. Na alipowapa aliwaambia kwamba hii ni ishara ya mwili wake ambao ulikuwa unaenda kuteseka, na pia ishara ya damu yake ambayo ilikuwa inaenda kumwagika ni kwa ajili ya dhambi. Tunapoingia katika ibada ya meza ya Bwana, ni ibada ambayo inakuwa muhimu kwetu sisi kama Wakristo, kwa sababu inakuwa ni ibada ya kumbukumbu ama ni ibada ya kuweza kutukumbusha. Na swali ile ambayo tunahitaji kujiuliza ni je, ibada hii ya meza ya Bwana ambayo ni muhimu kwetu inatukumbusha nini? Na jambo la kwanza ni kana kwamba ibada hii ya meza ya Bwana inatukumbusha ya kwamba wokovu ambao tunaufurahia sisi kama Wakristo sio wokovu ambao ni rahisi, sio wokovu ambao ni bure, ni wokovu ambao ni wa gharama, ni wokovu ambao dhamana yake ni kubwa sana. Kwa nini nasema ya kwamba ni wa thamani kubwa sana? Ni kwa sababu wokovu huu ambao mimi na wewe tunaufurahia kama Wakristo uliweza kumgharimu mwana wa Mungu uhai wake, maisha yake. Ni wokovu ambao ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa 26 na mstari wa 28, Biblia inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hapo Biblia inatuambia kwamba ilibidi Yesu Kristo akaweze kumwaga damu yake ili ikaweze kuondoa dhambi. Na hiyo ndio sababu ninasema ya kwamba wokovu huu ni wa gharama kubwa, kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hiyo inamaanisha kwamba Yeye alitoa uhai wake ndiposa wewe na mimi tukaweza kupata wokovu huu ambao tunaufurahia kwa sasa. Naye Luka katika mlango wa 22 na mstari wa 20 anasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ndiposa tukaweze kupata huu wokovu ambao tunaufurahia. Wakati Yesu Kristo alikuwa pale msalabani, aliweza kupitia uchungu mwingi na aliweza kuteseka ili akaweze kutuletea wokovu huu. Alikufa ili wewe nami tukaweze kupata kuokolewa. Na kwa hivyo tunapofurahia wokovu tukumbuke ya kwamba gharama yake ni kubwa, kwa sababu ilimgharimu mwana wa Mungu uhai wake. Ilimlazimu Yesu Kristo kumwaga damu yake ili tukaweze kupata wokovu huu. Na kwa hivyo tunahitaji kuchukulia wokovu huu kama zawadi yenye dhamani kubwa mno ambayo Yesu Kristo alitupatia. Jambo la pili ambao ni kumbukumbu tunapoingia katika meza ya Bwana ni kana kwamba ibada hii ya meza ya Bwana inatukumbusha juu ya agano jipya. Agano la kale iliwekwa na damu ya mnyama, lakini agano jipya ambao wewe na mimi wale ambao tumeokoka tuko ndani yake iliweza kuwekwa na damu ya Yesu Kristo. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Pasaka, walikuwa wanakumbuka ile siku ambao malaika wa kifo aliweza kutembelea nchi ya Misri. Yeye alipokuwa anatembea, zile nyumba zote ambazo hazikuwa na damu ya yule kondoo ambaye alichinjwa, malaika wa kifo aliweza kuingia katika hiyo nyumba na kila mzaliwa wa kwanza aliweza kufa. Lakini alipofika kwenye nyumba za wana wa Israeli ambao walikuwa wameweka ile damu kwenye milango, ile damu iliweza kuyuisha ghadhabu yake, na kwa hivyo aliweza kuvuka hiyo nyumba akaweza kuenda kwa ile nyumba ingine. Na kwa hivyo hiyo damu ya mnyama ndio iliweza kuweka agano la kale. Lakini katika agano jipya, agano jipya limewekwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeona hapo awali ya kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake ili wewe na mimi tukaweze kuwa huru. Na hii damu ya Yesu Kristo ambayo imetuondolea dhambi, hiyo damu ndio inauisha ghadhabu yake Mwenyezi Mungu, ili wewe na mimi wale ambao tumeokolewa na hiyo damu ya Yesu Kristo hatuko tena chini ya hukumu. Na kwa hivyo hiyo ni kumbusho ya kwamba tuko katika agano jipya, agano ambao tuko katika damu ya Yesu Kristo. Na jambo la tatu ambao ibada hii ya meza ya Bwana inatukumbusha na ndio muhimu, ni kana kwamba ibada hii ya meza ya Bwana inatukumbusha juu ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Unaposoma kitabu cha Mathayo tena mlango wa 26 na mstari wa 29, Biblia inasema, lakini nawaambia sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Wakati Yesu Kristo anawapatia wanafunzi wake meza hii ya Bwana, anawaambia kwamba hii ndiyo mara yangu ya mwisho ambao ninashiriki pamoja nanyi. Wakati ule mwingine ambao nitaweza kushiriki nanyi itakuwa ni wakati ambao tutakuwa pamoja katika ufalme wa Baba. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba tunapokuwa katika hii ibada ya meza ya Bwana inatukumbusha kwamba siku inakuja ambao tutaweza kuenda kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo na tutaweza kushiriki pamoja tukiwa na yeye. Paulo alipokuwa anaandika kwa kanisa la Korintho katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na mstari wa 26 anasema hivi, anasema, maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Paulo tena anakumbusha Wakorintho ya kwamba kitendo hiki cha kuweza kushiriki katika meza ya Bwana ni cha muda, na tunaendelea kufanya hivi hadi wakati ule ambao Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Na kwa hivyo meza hii ya Bwana kama vile nilisema ni muhimu sana kwetu sisi kama Wakristo, kwa maana ni ibada ya kumbukumbu ambayo tumeona imetukumbusha kwamba wokovu ambao tunaufurahia sasa Ni wokovu ambao ulinunuliwa na damu ya Yesu Kristo, na kwa hivyo ni wa bei ghali sana, na kwa hivyo tunapaswa kuwa na shukrani katika maisha yetu. Vile vile tumeona ya kwamba ibada hii ya meza ya Bwana ni muhimu kwa sababu inatukumbusha juu ya agano jipya, ya kwamba wewe na mimi ambao tumeokoka tuko katika agano jipya na Yesu Kristo, na ambayo imekuwa sealed na damu ya Yesu Kristo. Na jambo la tatu, tukaona umuhimu wa ibada hii ya meza ya Bwana ni muhimu ni kwa sababu inatukumbusha kwamba Yesu Kristo yuaja tena, na hii ndiyo jambo ambao tunangojea ili Yesu Kristo akaweze kuja kutuchukua, ili mahali awepo nasi tukaweze kuwepo. Na kwa hivyo tunapoingia katika ibada hii tuwe na shukurani kwa sababu tumeona mambo matatu muhimu ambayo inatukumbusha. Tutaweza kuimba wimbo, na tunapoimba wimbo huu tutaweza ama nitaweza kuwauliza ili mkaweze kukaribisha ile divai yenu ambayo nilikuwa nimewauliza mkaweze kuwa mko tayari nayo, na pia mkaweze kukaribisha mkate wenu, kwa sababu nitaenda kuomba kwa sababu ya mkate huo, nitaenda kuomba kwa sababu ya divai hiyo, na tutaweza kunywa zote kwa pamoja. Na kwa hivyo wakati huu tunaimba wimbo huu, leteni hizo ziwe karibu. Na kumbuka nilisema ya kwamba unaleta ile tu kidogo ambao tutaweza kutumia kwa ibada hii. Usikuje na mkate wote, usikuje na pakiti mzima ya juice ama chupa yote ya soda. Nataka tu kale kadogo ambao tutaenda kutumia kwa ibada hii, kwa sababu ninaenda kukaombea ili nikaweke wakfu na tutaweza kushiriki zote kwa pamoja. Basi karibu tuimbe huu wimbo wa tenzi namba 88 ambao unasema ndio damu ya baraka.
Ndiyo damu ya baraka ituoshayo wakosa, kwake Bwana twaokoka, nasi twamsifu sasa. Nimestahili hukumu, siwezi kujitakasa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Yesu alivikwa miba na kuangikwa mtini, na maumivu si haba yaliyompata chini. Nataka kijito hicho niende kuoga sasa, ndicho kinitakasacho nami safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, nioshe katika damu, takuwa safi kabisa. Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako, naja naamini sasa, nioshe kwa damu yako, takuwa safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, Nioshe kwa damu yako, nami ni safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, nioshe kwa damu yako, nami ni safi kabisa.
Hakika kama vile tumeimba katika huo wimbo, ni damu kweli ya baraka, na kama vile tumesikia kutoka kwa neno, ni kweli Yesu Kristo alitupenda sana, na ndio alijitoa akaweza kumwaga damu yake, na ndio tukaweza kupata wokovu. Naamini sasa mkate wako na divai yako ziko tayari, na ningependa ili ukaweze kuchukua mkate wako mkononi ili nikaweze kubarikisha, ndiposa tukaweze kushiriki kwa pamoja. Kwa hivyo chukua mkate wako ushike kwenye mkono wako ili nikaweze kuombea. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya mkate huu ambao nimeushika, na pia kwa ajili ya mikate yote ile ambao washirika wangu mahali popote walipo wameshika. Naomba hili ukaweze kuibariki, na tunapoila iwe inatupatia hiyo kumbukumbu ya kutukumbusha tuwe watu wa shukrani kwa sababu ya wokovu ambao tuko nao, kwa sababu Kristo aliteseka sana ili tukaweze kuupata. Tubarikie mkate huu tunapoenda kuula, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Basi tule mkate huu kwa pamoja tukiwa na shukrani ya vile Yesu alijitolea akateseka kwa ajili yetu. Maandiko yanasema baada ya mkate alichukua kikombe, na baada ya kukibariki aliwapa ili wanywe. Wakati huo ilikuwa iwe ni kumbukumbu ya damu ambayo alikuwa anaenda kuimwaga. Sasa tunakunywa tukiwa na shukurani kwa sababu damu hiyo ilimwagika, na ndiyo sababu tunao wokovu sasa. Ningependa ili nikaweze kuomba na tutaweza kunywa pamoja. Asante Mungu Baba kwa ajili ya kikombe hiki ambacho ni ishara ya damu ambayo ulimwaga kwa ajili yetu. Tubarikie tunapoenda kunywa, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Basi tunywe wote tukiwa na shukrani. Basi Biblia inasema walipomaliza waliimba wimbo na kisha wakaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Nashukuru ya kwamba tumekuwa na hiyo fursa ya kuweza kuwa na ibada hii, na kwa hivyo tumalizie kwa maombi. Asante Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kuwa na ibada hii, na tunakushukuru. Wacha itusaidie ili tuendelee na kusimama imara katika wokovu na tuendelee kutangaza Injili tunaposubiri kurudi kwako. Uwe pamoja nasi na uenende nasi, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Asante, na Mwenyezi Mungu awabariki. Akituajalia tutakutana Jumapili ijayo. Asanteni sana.